Shetani akija kwenye maisha ya mtu, anacho target cha kwanza ni kuliiba lile neno ambalo amepewa na Mungu. Neno la Mungu ndilo linakupa mwanga, wapi upite, wapi uende, ufanye nini na utende nini. Ninapozungumzia neno, sio tu maneno kwenye Biblia, sio tu vitabu scriptures za kwenye Biblia, kile kitu ambacho Mungu amesema na wewe binafsi. Inaweza amesema na wewe kupitia Biblia, au amesema na wewe kupitia mtumishi, au amesema na wewe kupitia ndoto, au amesema na wewe kwa njia ya aina yoyote. Kile kitu ambacho Mungu ameongea na wewe, ambacho kitu hicho ndicho kitafanyika kuwa mwongozo wa maisha yako, ndicho ambacho shetani anakuja ili akiibe kwenye maisha yako. Shetani anapokuja kwenye maisha ya mtu, target yake kubwa ni kuiba lile neno la kinabii ndani ya maisha ya mtu. Mara nyingi mtu anapolipokea neno la Mungu ama anapokea mwongozo wa Mungu, anakuwa na shauku kutimiza lile neno ambalo amepewa na Mungu. Kwa ile shauku ndiyo shetani mara nyingi anakuwa analiwinda na kuiba. Hapo mwanzo alikuwa na shauku ya kufungua biashara. Mungu alimwambia kabisa anatakiwa afungue biashara Mwanza, Dar es Salaam, mahala fulani ama mtaa fulani. Lakini siku zinavyozidi kwenda, ile shauku ndani yake inakufa. Shauku ilipokufa, hata lile wazo likafa kabisa. Baada ya kutoka kwenye maombi ama baada ya kusikia mtumishi fulani ama baada ya kusikia kitu fulani, akapata shauku ya kuanza kuuza bidhaa fulani. Lakini siku zinavyozidi kwenda, ile shauku ndani yake inakufa. Baada ya shauku kufa, ndipo kile kitu kinakufa kabisa. Shetani ameiba neno la unabii kwako kwa kuua shauku yako. Ukiona Mungu amekwambia unatakiwa ufungue biashara ya namna fulani, endelea kuitamka ile biashara mpaka inatokea. Yaani isitokee hata sekunde hata mara moja ukaacha kutamka sawa sana vile ambavyo uliona. Endelea kutamka hivyo hivyo. Shetani atakachokuja, atakuja kuua shauku ndani yako. Baada ya kuua ile shauku ndani yako, ile shauku ikisha kufa itabadilisha hata namna ambavyo wewe unatamka. Mwanzo ulikuwa unatamka wewe ni tajiri, kwa kuwa shauku imekufa ndani yako, utaanza kutamka wewe ni maskini. Ndivyo ambavyo unauumba maskini kwenye maisha yako. Yesu akasema, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, lakini mamlaka ya duniani nimewapa wanadamu. Watakachokifunga chochote duniani kitakuwa kimefungwa duniani, watakachokiamua chochote duniani kitakuwa kimeamuliwa pia mbinguni. Kwa hiyo kupitia kinywa chako, kupitia maamuzi yako binafsi, unaweza ukaamua wewe kuwa mtu wa namna gani. Ndio maana nimesema anachokiiba shetani kwenye maisha ya mtu ni shauku iliyotokana na lile neno ambalo Mungu alileta kwenye maisha yako. Baada ya kudili na kuiba neno, shauku itakufa ndani yako, utajikuta hauwezi ukafanya tena kile kitu. Watu wengi walikuwa na shauku ya kufungua biashara, watu wengi walikuwa na shauku kuanza kazi ya namna fulani, watu wengi walikuwa na mpango wa kuanzisha project ya namna fulani, lakini mipango yao ilikuja kufa baada ya shauku ndani yao kufa. Ndicho shetani anachokifanya kwenye maisha ya watu. Na shauku kisha kufa, anaanza kuona kile kitu hakiwezekani. Unajua, jambo lolote linapokuja kwa mara ya kwanza linakuonyesha kwamba linawezekana kabisa, na ndivyo lilivyo, linawezekana. Picha unayoiona mara ya pili sio uhalisia, ni picha iliyotokana na shetani, ni picha iliyotokana na mazingira yaliyodanganywa na shetani kwamba haiwezekani. Lakini picha unayoiona mara ya kwanza ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo siku zote endelea kukiri ya kwamba unaweza, hata kama kuna mazingira magumu ya namna gani, ama unaona jambo la namna gani, utakachokiona chochote kile, endelea kukiri hivyo hivyo mpaka mwisho. Ndivyo ambavyo mafanikio yanakuja kwenye maisha yako.